Hii ni Mtoro TV.
Walawi sura ya 11 mstari wa 3. Na nguruwe kwa sababu yeye anazo kwato, ni mwenye miguu iliyopasuka kati, yeye ni najisi kwenu, msiile nyama yao wala msikaribie mizoga yao. Wana wa Israeli walipotawaliwa na Magiriki, Wagiriki walilazimisha wana wa Israeli wale nyama ya nguruwe, japo Torati iliwakataza. Ushahidi unapatikana wapi? Wamakabayo wa pili sura ya 6 mstari wa kwanza, sura ya 6 mstari wa 18 na Makabayo wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza na kuendelea. Makabayo wa kwanza katika Biblia hii ya Imprimato hii yenye vitabu 72, kuna kitabu kinaitwa Makabayo. Kitabu hiki cha Makabayo katika sura ya 6 mstari wa 18 kuna mtu anaitwa Eliazeri. Kulikuwa na mzee mmoja ni kiongozi na mwalimu wa Torati akiitwa Eliazeri. Eliazeri analazimishwa kula nyama ya nguruwe japo ni haramu. Andiko linasema Eliazeri akakamatwa, akapelekwa mbele ya mfalme. Kabla ya kumtesa au kumlisha nyama ya nguruwe, akapewa fursa ya kujitetea. Mfalme akamuuliza, utakula nyama ya nguruwe kabla ya kuuawa? Utauawa au utakula nyama ya nguruwe ili usiuawe? Eliazeri akajikaza kwa uzee wake na heshima yake na mvi zake stahifu na heshima yake tangu zamani, akaamua kukaza moyo wake akikubali kufa kuliko kula nyama marufuku ya nguruwe. Ushahidi wa maneno haya unapatikana katika kitabu cha Wamakabayo sura ya 6 mstari wa 18. Naomba msikilizaji wangu usikilize vizuri aya hizo ili upate kujifunza. Hapa ndipo tutakapokwenda kupata historia halisi ya kweli inayohusiana na upatikanaji wa Biblia. Makabayo wa pili 6:18, andiko linasema, Makabayo wa pili sura ya 6 mstari wa 18, maandiko yanasema kama ifuatavyo: Eliazeri mmoja wa waandishi wakuu, yani alikuwa mwandishi wa kitabu cha Torati. Hawa ni katika watu ambao waliisoma Torati na akawa mwandishi wa Torati. Mtu wa umri mkubwa na sura njema. Eliazeri alikuwa na umri mkubwa na sura njema. Alishurutishwa kufunua kinywa chake kulishwa nyama ya nguruwe, lakini akaitema ile nyama, yani akaitema ile nyama. Eliazeri alipotaka kulishwa tu akaitema ile nyama, akasogea mwenyewe kwenye mahali pa kutesewa. Yani Eliazeri alipoona kwamba lengo ni kumtesa ili ale nyama ya nguruwe, akaitema nyama na akawaonyesha watesi wake yuko tayari kuteswa kuliko kula nyama ya nguruwe. Eliazeri akatoka pale alipo akaenda eneo la kutesewa. Nini kilichotokea? Akiona afadhali kufa kuliko kuishi, akaona afadhali kufa kwa heshima kuliko kuishi kwa unajisi. Yani Eliazeri akaona ateme nyama ya nguruwe, asogee eneo la kutesewa, ni bora afe kwa heshima kuliko kuishi kwa unajisi. Hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba kwa mujibu wa Torati, kwa mujibu wa maandiko matakatifu ya Mungu, ukila nyama ya nguruwe unaishi ukiwa najisi, na chochote kilicho najisi hakirehemewi na Mwenyezi Mungu. Akatenda kama impasavyo mtu aliyekaza nia yake kwa kuvikataa vitu visivyo halali kuvionja, hata katika kujiokoa na maisha yake. Yaani mzee Eliazeri aliitema nyama akasogea mahali pa kutesewa, akiamini ni afadhali kufa kuliko kuendelea kuishi kwa unajisi katika dunia kwa kuokoa maisha yake. Basi wale waliokuwa naye kwa miaka mingi wakamchukua kando, wakimsihi ili alete nyama yake mwenyewe iliyokuwa halali aliyoichukua nyumbani na kuifanya kana kwamba anakula ile nyama ya haramu ya dhabihu iliyofanywa na mfalme, ili watu waamini kwamba Eliazeri alikula nyama ya nguruwe. Yaani wale waliokuwa wakimtesa kwa sababu ya heshima yake, kwa sababu ya ukaribu wao mzee Eliazeri, wakamchukua kando, wakamwambia wewe Bora uache hili jambo, tutakupa nyama ya nyumbani kwako, nyama iliyo halali kula, kula mdomoni kidogo, watu waone unakula cha haramu, lakini watu watakuona unakula cha halali, japokuwa si cha haramu, lakini utakuwa umewadanganya watu, umekuwa haramu wakati kumbe ulikuwa unakula halali. Nini alichokifanya Eliazeri? Andiko linasema Eliazeri alipoyaona hayo alilazimika kuiacha ile nyama ya nguruwe, na akawaambia, siko tayari kuishi kwa unajisi, bora kufa kuliko kuishi kwa unajisi. Maana yake kwamba nguruwe ni nyama najisi. Maandiko matakatifu yanafundisha nguruwe ni nyama najisi. Eliazeri anakataa kula nyama ya nguruwe kwa sababu ya kuhofu amri za Mwenyezi Mungu. Maandiko ukisoma yanavyoendelea chini, Eliazeri aliuawa. Aliuawa kwa kukataa kula nyama marufuku, nyama haramu ya nguruwe. Hapa ndipo Waisraeli walipoanza kulazimishwa halali iwe haramu na haramu iwe halali. Nini kingine walichofanyiwa wana Waisraeli? Tukio jingine walilofanyiwa, wakalazimishwa wahakikishe kwamba pamoja na mambo mengine waache amri zote za Torati ikiwemo kutahiri watoto. Amri hii wana wa Israeli katika kitabu cha Makabayo hiki hiki walikatazwa wana wa Israeli kutahiri watoto wa kiume. Kwa hiyo watoto wa kiume hawakutahiriwa kuanzia wakati ule, na amri ikatolewa, mtu yoyote atakayemtahiri mtoto wake anakamatwa, anachukuliwa mtoto wake, anatobolewa chuma tumboni, anafungwa mnyororo, anavishwa kwenye shingo ya baba yake kama anavyovaa cheni au anavyovaa msalaba, anafungwa katika nguzo ya zege, wanapakwa lami wote, wanamwagiwa samli, kisha wanapigwa moto, wanawaka hadharani kwa kosa la kumtahiri mtoto na kuifuata Torati.
Hii ni Mtoro TV.